Sala zao zina mpangilio mzuri sana. Wote tunaamini ya kuwa sala ni kuongea na Mungu. Basi Wayahudi kwa kawaida sala zao huanza kwa kumshukuru Mungu, kumsifu Mungu, kunena mambo mazuri ya Mungu, kuutangaza ukuu wa Mungu. Ni kama wewe na mimi katika maisha yetu ya kila siku, katika lugha ya kawaida, ukitaka kuomba kitu kwa mtu fulani, ukitaka kukopa, huwa tunamsifia yule mtu, tunampa sifa nyingi sana kabla ya kukopa, kabla hatujapata kile kitu. Tunamtungiaga majina mengi, mara kiongozi, habari za leo, boss, tajiri, tajiri, uko wapi tajiri, mkuu, mzee, mkurugenzi, ingawaje huna kampuni yoyote watakuita mkurugenzi, baba mwenye nyumba, mama mwenye nyumba, afu naomba 10,000. Hiyo ndio inakuwa conclusion. Ukiona mtu anakusifia sana tajiri, tajiri, uanze kuangalia kwenye pochi una shilingi ngapi. Vivyo hivyo katika hii sala nzuri ya Yesu, hii ni sala ambayo Yesu alikuwa Myahudi. Kama Myahudi ambaye alikuwa mara nyingi akisali kama Myahudi, anaanza kwa kumshukuru Mungu kwa Bwana kama Bwana na mtawala wa mbingu na dunia. Ni kama kusema vitu vyote ambavyo tunavyo vinatoka kwake: akili, hekima, afya, chakula, mvua, joto, ukame, mafanikio, maisha, uzima, hata kifo kinatoka kwake. Ndio maana mara nyingi mtu akifa, watu tunajikaza kweli, tunasema Mungu alitoa, Mungu alitoa, Mungu, jina la Bwana. Ila tunakuwa tunaumia kweli, lakini tunajua ndio hivyo, inabidi kushukuru katika yote. Tunapomshukuru Mungu, tunapotoa sifa kwa Mungu, sio kwamba Mungu ananenepa, sifa zetu hazimzidishi kitu chochote, bali shukrani zetu na sifa zetu kwa Mungu zinatufaa sisi, kwani Mungu anatupa baraka nyingi zaidi. Sisi Waswahili tunasema shukrani ni kuomba tena. Na kuna msemo mwingine wa Kiswahili unasema shukrani ya punda ni shukrani ya punda ni, lakini bahati nzuri punda hawezi kuongea. Punda angekuwa anaongea angesema, jamani, mnanionea. Lini niliwahi kukupiga mateke? Mmenibebesha magunia na magunia. Wakati mwingine mnapanda kutumia usafiri. Hata wewe mnaomuita Yesu Kristo niliwahi kumpa lift anapoenda Yerusalemu. Hivi niliwahi kumpiga teke? Ni ngumu kweli kupigwa teke na punda, labda umshike sijui sehemu gani. Kwa hiyo tungeweza kubadilisha huu msemo na kusema shukrani ya binadamu ni mateke. Ndio maana mara nyingi tunasema tenda wema nenda zako, usingoje shukrani. Binadamu hana shukrani. Na wengine wao wanadiriki kusema ukimlisha mbwa au paka kwa siku moja atakukumbuka kwa mwaka mzima. Ukimlisha binadamu hata kwa miaka 20 hata 40 anaanza kukusahau wakati ule ule. Kwa hiyo wakati mwingine watu tunawaonea hawa wanyama kwenye misemo yetu. Wewe na mimi tunajifunza nini katika sala hii ya Yesu Kristo? Mungu anajifunua kwa watoto wachanga mambo ya ufalme wa mbinguni. Anawaficha wale ambao wanajifanya wana akili na hekima za kibinadamu. Kwa wakati ule alikuwa anasema ni Mafarisayo, Masadukayo, makuhani wakati huo ambao walitegemea akili zao. Majivuno ya kufikiri tunaweza kutafuta ufalme wa mbinguni kwa akili zetu na hekima zetu wenyewe. Tunaweza tukapata mafanikio yote kwa akili zetu wenyewe. Basi Yesu Kristo katika hii sala anatufundisha tujifanye watoto wadogo. Shukrani ni tendo kubwa la imani, lakini Mungu anajifunua. Mtu anaweza kushukuru ni mtu mnyenyekevu. Mtoto mdogo ana imani kubwa sana kwa wazazi wake. Anajua baba na mama ni kila kitu. Sisi tulipokuwa wadogo, ukipigwa huko ukiwa mdogo, hata ukipigwa shuleni na mwalimu, hata yule mwalimu akiwa na kilo 100, 120, naenda kukusemelea kwa mama, naenda kusemea kwa baba. Anaamini kila kitu, ingawaje mama hawezi kufanya chochote, lakini anaamini hivyo. Basi mtu mnyenyekevu kama mtoto mchanga huweza kutambua umuhimu wa kutoa shukrani, bali mtu mwenye majivuno akipata mafanikio husema Nisingefikia bila nguvu zangu, tusingeweza kufanya graduation. Basi ndugu zangu, kwa namna ya pekee siku ya leo tunapoadhimisha misa hii ya shukrani kwa Mungu kwa kufikia hatua mbalimbali, hatuna budi kurudia sala ya Yesu Kristo, sala ya kumshukuru Mungu kwa kuwa amekuwa pamoja nawe tokea mwaka wa kwanza hadi siku ya leo. Siku ya kesho wengine watatunukiwa certificates, diploma, degrees, lakini kitendo cha kuja hapa kanisani na kumshukuru Mungu kinadhihirisha unyenyekevu mkubwa mlionao, imani kubwa ambayo mmekuwa nayo kwamba bila neema na baraka za Mwenyezi Mungu hamngeweza kufika hapa. Mungu ambaye ni Bwana wa mbingu na nchi amewafikisha hapa mlipo, amewapa afya njema. Mimi ninapofanya graduation ya degree ya kwanza, kuna mwanafunzi mwingine tutakuwa tufanye graduation pamoja, alishaandikwa hata kwenye kitabu, kaklia kila kitu, lakini siku ya graduation alikuwa ameshafariki. Nikasema, kwa hiyo mimi ni nani mpaka na graduate? Afya njema, amewapa uzima, amewapa wazazi na walezi ambao wamewasaidia hadi kufikia hatua hii, amewapa walimu wa RUCU ambao wana bidii sana kufundisha, amewapa serikali nzuri ambayo imewasaidia kuwapa mikopo, amewapa akili, amewapa hekima na fadhila ya shukrani. Kila mmoja wenu akitafakari miaka yake yote hapa chuoni, jinsi alivyokwepa mikuki ya aina mbalimbali. Kuna mikuki mingi katika safari yenu. Kuna mikuki ya carry over. Wangapi ambao wanamaliza walifanya carry over? Wanyoshe kidole. Bahati hiyo mkuki mlikwepa. Kuna mkuki wa September Crusade Supplementary, wanazitaka September Crusade sababu wakati huo walikuwa wanahubiri hubiri sana. Kuna mkuki wa disco, na mwingine alitazamia mtihani akakamatwa, ana graduate. Kwa hiyo anasema Mungu, ole wako, ungekamatwa sio ungekoma. Lakini ukimshukuru Mungu, huyo Mungu hawezi kukubali hiyo shukrani yako. Uliibia kwenye mtihani, mwizi hawezi kushukuru. Umetazamia unasema Mungu aisee, nimefika bwana. Siku niliingia na kile kifaa kile kikanisaidia kidogo, ndio maana niko hapa. Basi tunasema tunakushukuru Mungu Bwana wa mbingu na nchi kwa kuwa umekuwa pamoja nasi, umeshika mkono, umetushika mkono na kutubeba pale ambapo tulikuwa taabani kiroho, pale ambapo tulikuwa na utapiamlo wa kiroho. Na sasa kesho tunaenda kuvaa academic gown na kutunukiwa shahada. Katika sala hii ya unyenyekevu, Yesu anatufundisha kwamba ingawaje tuna umri mkubwa, ili aweze kujifunua kwetu na kutupa baraka, hatuna budi kujifanya kama watoto wachanga. Katika dunia ambayo watu wanataka kuwa wababe, watu wanasema wengine kuna watu, kuna viatu, kuna majitu, kuna vijitu. Nilipokuwa napata upadre, kuna watu walikuwa wanaimba, walikuwa wanatuimbia, wanasema wimbo fulani wanasema majitu ya sifa yenye kumsifu Bwana. Lakini ukijiangalia unaona wala sio jitu, unaona mtu tu, lakini kuna watu wanaitwa majitu. Basi yeye anatualika ili tupate baraka zake, lazima maisha yetu yawe child like, kama mtoto mdogo, sio maisha ya kitoto childish, ila anasema imani yetu iwe kama child like, kama ya mtoto mchanga. Basi tunapomshukuru Mungu kwa unyenyekevu mkubwa, tuzidi kumwomba Mungu atusindikize kwa baraka zake ili tuweze kufanikiwa katika maisha baada ya kuhitimu hapa. Tumuombe Mungu atufungulie milango ya kupata kazi, atupe baraka ya kuwa raia wazuri na wapenda amani katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumsifu Yesu